Watu wawili waliosadikika kuwa ni majambazi wamefariki dunia wakipelekwa hospitali ya mkoa wa Singida baada ya kupata kipigo kutoka kwa wananchi wenye hasira kali baada ya kusadikika kujiandaa kufanya uvamizi katika duka la mtu ambaye jina lake linahifadhiwa, tukio lililokusudiwa kufanyika katika kijiji cha Ihanja wilayani Ikungi mkoani Singida. Taarifa ya jeshi la polisi kupitia kamanda wa polisi mkoa wa Singida SP Stella Mutahibirwa amebainisha kuwa baada ya jeshi hilo kupata taarifa iliyoshirikishwa na viongozi wa serikali ya kijiji na wananchi zaidi ya 50 kuwakamata washukiwa wa uhalifu huo wakiwa wamejificha katika kichaka. Kamanda Mutahibirwa amesema kuwa wahalifu hao ambao ni Apolo Issa mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Puma na Abdi Masudi mwenye umri wa miaka 45 mkazi wa Mnung'una manispaa ya Singida waligundulika kuwa na silaha aina ya AK47 yenye risasi 9, wakitoa wito kwa wananchi wakiwatisha wakisema kujitafutia mali kwa njia halali na kusababisha kuanza kushambuliwa hadi kupelekea vifo hivyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida amewataka wananchi wa mkoa huo kufichua na kutoa taarifa za uhalifu ili kuwabaini wahalifu kabla ya matukio ya mauaji kutokea.
Leo tarehe 24 mwezi wa kwanza majira ya saa 7 za usiku, watu wawili wadhaniwao kuwa ni majambazi walifariki dunia wakati wakitolewa katika kituo cha polisi kupelekwa katika hospitali ya mkoa kwa ajili ya matibabu. Watu hao ambao ni Apolo Issa mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Puma pamoja na Abdi Masudi Iboda miaka 45 mkazi wa Mnung'una, kwa pamoja walifika kwenye duka la mlalamikaji ambapo walifika pale kwa nia ya kuulizia panga. Walipofika katika duka la huyo mlalamikaji ambaye tunamhifadhi jina lake kwa sasa, walimuuliza kama wanaweza kupata panga, ambapo aliwaambia kwamba katika duka lake yeye hauzi panga, lakini waliendelea kumuuliza kwamba kama angekuwa nalo wangeliuza kwa shilingi ngapi. Katika mahojiano yale, mlalamikaji aligundua utofauti. Mmojawapo ambaye alikuwa anajulikana kama kwa jina la Apolo alikuwa amevaa hijabu kama mwanamke wa Kiislamu, lakini sauti iliyokuwa inatoka ni sauti ya kiume. Kitendo hicho kilimpelekea muuzaji duka kushtuka kwamba kwa nini, na watu hao walikuwa na vibegi mgongoni na mwenzake aliyejulikana kwa jina la Abi akiwa amevaa kapelo nyeupe. Baada ya kujibiwa kwamba pale hawawezi kupata panga hilo pamoja na kamba, waliondoka katika duka hilo, na kwa kuwa ilikuwa ni majira ya mapema tu saa 3 za usiku, huyu muuza duka aliwashirikisha wateja waliokuwa pale nje na kueleza mashaka ambayo waliokuwa nayo. Kwa pamoja waliamua kwenda kwenye kituo cha polisi Ihanja. Vile vile wengine walikwenda kwa mwenye mtendaji pamoja na diwani kuwapatia taarifa hizo, wakihisi kwamba inawezekana ni hawa wanaojihusisha na uuaji wa mapanga. Wananchi walijiorganize wakafika watu kama 50, wakaanza kuwafuatilia nyendo zao taratibu ili kuweza kuwajua hasa lengo lao ni nini. Kwa hiyo kwa kuna muunganiko wa wananchi zaidi ya 50, askari wetu wakiongozwa na diwani, kwa pamoja wakawa wanafuatilia nyendo zao. Majira ya saa 4 waliwabaini watu hawa watatu wako katika pagare wakiwa wanasubiria, aidha wanasubiria kufanya nia yao ovu ama la, hatuwezi kujua nini ambacho walikuwa wamesubiria kwa muda huo.
Kamanda ACP Mutahibirwa akaongeza kuwa wawili hao Apollo Issa na Abdi Masud waligundulika na silaha aina ya AK47 yenye risasi 9 na kutoa wito kwa wananchi kujitafutia mali kwa njia za halali kwa kufanya kazi na kuachana na zile ambazo zinakiuka sheria, kwani sheria itafata mkondo wake.
Wananchi baada ya kuwaona walianza kuwashambulia, na katika kuendelea kuwashambulia mmoja walifaulu kumvua hijabu ambayo alikuwa ameivaa, wakamuona kwamba ni mwanaume. Ndipo wananchi walitaharuki, wakaanza kuwapiga kwa silaha mbalimbali za jadi. Askari tu waliongezeka baada ya taarifa kufika katika kituo kikuu cha Ikungi, wakaja pale kuweza kuokoa wale majambazi wawili, na tulifanikiwa kuwaokoa kutoka katika eneo la tukio. Baada ya kuwafikisha kituo cha polisi katika upekuzi, tuliweza kupata silaha aina AK47 imekatwa kitako, na vile vile tuliweza kupata risasi 9 za SMG. Na vile vile tulipata baibui ambayo alikuwa amejifunika huyu ndugu Apollo ili kuweza kujikamafleji kuonekana kwamba ni mwanamke ila hali yeye si mwanamke. Na katika mahojiano walikiri kwamba walikuwa nia yao hasa ni kuweza kuvamia katika duka lile la vifaa vya ujenzi, na vile vile walikuwa wameplani kwenda kuiba katika Duka hili la M-Pesa pamoja na wakala wa CRDB na NMB. Kutokana na tukio hili, nipende kuwashukuru wananchi kwa kuweza kuwa na ushirikiano, umoja ambao ulisababisha sisi kuweza kuipata silaha hii, kwa sababu kama wasingetilia mashaka silaha hii ingeweza kuleta madhara kwa watu wengi zaidi. Silaha hii walikuwa wameiviringisha katika t-shirt hii ili kuificha, na vile vile walikuwa wameiweka ndani ya rucksack. Kwa hiyo utaona silaha ndio hii ambayo walikuwa wameiweka kwenye begi lao tayari kabisa kwenda kufanya uvamizi wao kama ambavyo walielezea.
S nini inaitwaje?
AK47.
AK47.
Yeah.
Sio SMG.
AK47 pamoja na silaha ambazo tulizikuta ziko ndani ya magazine, risasi 9 ambazo zilikuwa ziko ndani ya magazine. Hijabu ambayo nimesema ambayo kwamba huyu Apollo alikuwa ameivaa hii kujikamafa ili aonekane kama ni mwanamke, lakini katika majibizano na yule muuzaji duka pale alishtuka kuona sauti tofauti.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza.